Mashabiki wa mwanamuziki maarufu kutoka Congo Papa Wemba wameendelea kukumbuka maisha yake tangu kifo chake kutangazwa hapo jana. Aidha, mmoja wa wanamuziki wapya ambaye vilevile ni wa kutoka Congo, Allicios Theluji, amesema kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba Wemba alibashiri kifo chake. Amedai kwamba Wemba alisema ataondoka ulimwenguni akiwa jukwaani mbele ya mashabiki wake. Mtangazaji wa Radio Maisha Alex Mwakideu anasimulia kwenye taarifa ifuatayo.
Concert.
Le dernier concert, je crois que ça sera sur scène où je partirai quoi, devant tous les fanatiques.
C'est votre souhait, ça.
Nadhani kazi yangu ya mwisho nitawaaga jukwaani mbele ya mashabiki. Maneno yake Jules Shungu Wembadio Pene Kikumba, ukipenda Papa Wemba, alipokuwa anahojiwa wakati mmoja. Kama kweli Papa Wemba aliwaaga mashabiki alipokuwa jukwaani Abidjan nchini Cote d'Ivoire usiku wa hapo Ijumaa. Kutoka Kongo hadi Ufaransa, Afrika hadi Ulaya na hatimaye ulimwengu mzima. Risala za rambirambi zimekuwa zikimiminika mitandaoni, huku wengi wakimiminia sifa kedekede kutokana na ubabe wake kimziki, fasheni na hata utu wake. Atakumbukwa na wapenzi wa mziki wa rumba kwa nyimbo kama vile Show Me The Way, Yo Lele, Wake Up aliyomshirikisha Mopao Mokonzi, Papa Koffi Olomide miongoni mwa nyingine. Tajriba yake ya miaka takribani 47 imewacha wengi na kumbukumbu si haba. Matosi Bor maarufu zaidi kama Le Grand DJ ni mmoja wao. Emmanuel Mwashumbe ambaye wanarumba wanamjua kama Le Patron amekutana na wanamuziki wengi, ila ndoto yake ya kumzungumzia Papa Wemba itabaki tu kuwa ndoto.
Wakati nilikuwa na interview na Papa Wemba, kwanza niliona kweli ule mtu ambaye huwa namsikia na nikamwona. Upande wa fashion kwanza ni mtu ambaye alipenda fashoni sana. Alafu nikirudia, yeye ni mtu ambaye nitasema ni mtu wa watu, si mtu wa kuzungumza sana, lakini ni mtu ambaye lazima atasalimiana na kila mtu.
Sasa ile ambayo ilikuwa inakuja ndio ilikuwa sasa tukutane na mzee wa kazi Papa Wemba, manake ningelikuwa nikuwe MC katika hiyo show. So kifo chake ambacho kimetokea tarehe 24 kule upande wa Abidjan, kusema kweli kimenitia sana majonzi, because it was the time for me to meet with Pene Kikumba, Papa Wemba, one on one.
Nchini Kenya, msanii wa kipekee aliyebahatika kufanya kazi naye ni James Wagogosimo.
Machozi yangu yote namalizika, oh, mie nitaimba na nani? Papa umeenda, umeenda, oh. Oh, we'll miss you, Papa Wemba, man. We will.
KTN imekuwa mitaani leo ili kupata rambirambi za mashabiki wake nchini Kenya.
Ni loss kubwa kwa wale walikuwa wanapenda music yake ambayo alikuwa anacheza.
Najua sauti imeishia hapo, lakini hiyo mziki yake bado iko.
Kifo cha Papa Wemba kimenihuzunisha mimi sana, kwa sababu mimi nilikuwa mpenzi wa muziki zake sana. Alipoimba hiyo muziki ya Kao Koko Korobo naifurahia sana.
Wanasema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, ila kwa wapenzi wa rumba, nyimbo zake Papa Wemba daima zitaishi katika nyoyo zao. Alex Mwakideu, KTN, Nairobi.